Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, natumai umzima, ubuheri wa afya, hujambo? Lakini karibu katika uchanganuzi wa siasa. Na katika uchanganuzi huu ambao naenda kufanya, naomba tu unisikize kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10 tena, kisha baadaye utanikabidhi maamuzi yako. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kabla ya kufanya chochote, lakini naomba kuuliza swali. Ikiwa chama cha Raila Odinga ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais 2027, atashinda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ikiwa chama cha ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais 2027, atashinda? Utaniandikia hapo chini. Karibu katika uchanganuzi. Naomba ukaweze kunifuatilia polepole, nami nitakupeleka polepole ili tuelewe pamoja. Imethibitishwa rasmi kwamba ODM imeungana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mwenye yuko Marekani. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua wameungana kivipi na sababu ni zipi zimechangia haya yote. Niko na kanda ambazo naenda kuziweka hewani ili ziunde msingi wa yale ambayo naenda kuchanganua haswa katika kanda hii. Naomba tusikize Rigathi Gachagua anapozungumza, kisha baadaye vile ODM inazungumza. Lakini kabla niweke hizo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Naomba tu kwa heshima kwako ukaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa uwe mgeni, ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kabisa, chini mwa kanda sasa kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, haustahili ku subscribe tena. Ila tu ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed na kuandikiwa hivyo kwamba umekuwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda, ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu katika uchanganuzi, twende pole pole. Rigathi Gachagua kuna neno jipya alianzisha humu nchini na akiwa katika taifa lile la Marekani anazidi kulitumia. Neno hili ni lipi kisiasa? Tumsikize.
So when I'm here to tell William Ruto and his boys, I've seen they are all over the country castigating me because of one term. There are no two ways about it. One term. One term.
Neno ambalo amelitumia akiwa taifa la Kenya na taifa lile la Marekani akiwa kwa ziara yake rasmi ya miezi miwili ni kusema kwa serikali iliyopo mamlakani ni one term, kulingana na Rigathi Gachagua, sio kulingana na Omokenya TV, kulingana na Rigathi Gachagua. Sasa ni kivipi ODM imeungana na Rigathi Gachagua? Edwin Sifuna ni katibu mkuu wa chama cha ODM na chochote ambacho anazungumza anazungumza kama sauti ya chama. Sasa leo Edwin Sifuna alipokuwa katika bunge la Seneti, ambaye ni mwana ODM, alisimama na kusema ya kwamba hatutaki kusikiza lolote ila tu kile ambacho tunaelewa, lugha ile ambayo tunaelewa ni one term. Tusikize.
It was offensive to me, Madam Speaker, just like the rubbish that we see out there being offensive to us. Because the only word we can use here is one term.
Senator Sifuna, I have guided on that.
Kumaanisha ODM, kwa sababu Sifuna anazungumza kama sauti ya chama cha ODM. ODM na Rigathi Gachagua wameungana pamoja kusema one term. Kuna wale ambao wataniuliza, Edwin Sifuna anazungumza kivyake na baba Raila Odinga ako kivyake. Sasa nisikize tu.
Raila aliweza kuthibitisha kwamba chochote ambacho Edwin Sifuna anazungumza, anazungumza kama sauti ya chama. Tumsikize Raila Odinga mwenyewe.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party.
Kwa hivyo kufikia hapo tumeelewana. Raila ako na mibaraka za Sifuna, anachozungumza anazungumza kama sauti ya chama. Raila Odinga wakati alikuwa anafanyiwa mahojiano katika televisheni ya NTV aliweza kusema ya kwamba yeye chama chake cha ODM wako serikalini hadi 2027, lakini ikifika 2027 hawatakuwa pamoja. Beyond 2027 hawatakuwa pamoja. Tusikize, msije mkasema ni mimi nimemwekea matamshi kwa mdomo wake. Raila Odinga ndiye huyu.
We have said that we are in the broad-based government, but we have not said that we are going to work with UDA beyond 2027.
Baada ya Raila kusema hivyo, ni ishara tosha kwamba hiyo ambayo wanasema one term wako pamoja na Edwin Sifuna. Now, I want to put this into perspective so that we can understand ODM politics. Siasa za ODM zinamaanisha nini kwa uongozi uliopo kwa sasa? Number one, ODM is expected to quit the broad-based government. Vile tunafuatilia mazungumzo ya chama cha ODM, wameanza kutumia lugha ya Rigathi Gachagua, wameungana pamoja. So serikali jumuishi haitakuwa kwa sababu ODM itajiondoa, kwa sababu hata Raila amethibitisha kwamba hawatakuwa pamoja beyond 2027. Ila tu watakuwa pamoja, wanashirikiana sasa hivi kwa miaka hii miwili hadi 2027. Kwa hivyo ODM ikiondoka inamaanisha ni Raila Odinga ataondoka, afuatwe na the so-called experts in the government. Yaani mawaziri wale ambao ni wana ODM, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na yule mwingine aliingia kwa serikali John Mbadi, na hata mwanasheria mkuu Dorcas Oduor. Kumaanisha ODM ama Raila akiondoka serikalini na hawa wanamfuata, kumaanisha watajiondoa kulingana na vile mazungumzo yao yapo. Number 2, siasa za ODM zinamaanisha kivipi? Number 2, ODM will field their own presidential candidate in the next general elections 2027. ODM katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 watakuwa na mwaniaji wao wa kiti cha urais. Sio matamshi yangu, yamethibitishwa na Edwin Sifuna. Tumsikize.
We have said repeatedly, ODM exists to fight for political power in these democratic processes. We still intend, we have not given up our quest to lead this country. So we will be in the field to face whoever it is else will be there, including President William Ruto. And the natural consequence of that is we will make him a one-term president because we want to grab that power from him so that we can do the things that we are saying we believe in. That is my straight answer.
Swali ambalo tunajiuliza, je, watashinda wakienda kivyao ama watashinda wakiungana na mrengo wa upinzani? Lakini upinzani itawahitaji? Hayo ndio maswali ambayo sasa hivi wakati tunafanya uchanganuzi na kuangalia kwa kina kisiasa hayana majibu, kwa sababu even if they say that in politics there is no permanent enmity, vile natazama Raila kupata nafasi katika mrengo wa upinzani kuwania kiti cha urais ni kizungumkuti.
Kwa sababu inadaiwa aliweza kuwasaliti wakati aliingia katika serikali jumuishi. Lakini we are waiting. NDC ikifanyika ya chama cha ODM, ikiwa Raila Odinga atatangazwa kuwa kiongozi wa chama cha ODM, Raila Odinga will be on the ballot 2027. Wait and see. What do you think? ODM ikiwania kiti cha urais kivyao kando na mrengo huu wa upinzani watashinda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.